Karibu Tuzo Online.
Dejan Djordjevic, lakini pia huyu hapa Jimson Mwanuke na Jonas Gerard Mkude pia ambaye alifunga goli la ushindi kule Mbeya ambapo Simba iliibuka na ushindi dhidi ya Tanzania Prison. Kikosi cha Simba kinawasili hapa airport baada ya kutoka mkoani Mbeya wakiibuka na ushindi. Huyu hapo ni Zimbwe JR Mohamed Hussein, beki kitasa wa kikosi cha Simba akiwa ametua hapa, mchezaji ambaye pia ni nahodha msaidizi wa kikosi cha Simba. Simba wametoka kutafuna mfupa mgumu kwelikweli kule Mbeya, mchezo dhidi ya Tanzania Prison. Wamekuwa wakipata wakati mgumu sana wanapokutana, lakini mambo yamekuwa tofauti msimu huu baada ya kuibuka na ushindi kwenye mchezo uliopita. Kikosi kinaendelea kuripoti hapa wachezaji ambao walikuwa na timu hiyo kule Mbeya, na huyo hapo pia akiwa ni Ali Salum, golikipa namba 3 wa kikosi cha Simba, akiwa ni wakubwa zake Aishi Manula, lakini pia Beno Kakolanya. Kwa hiyo naye yupo na ameshuka na kikosi hapo, lakini mchezaji mwingine pia ambaye anashuka kwa hivi sasa ni huyu hapa Mzamiru Yasin, kiungo punda, mwamba kwelikweli, naye ametua na anaelekea kwenye basi la klabu ya Simba. Na huyu ni Shomari Kapombe, lakini pia nyuma yake ni mwamba Joash Onyango. Shomari Kapombe anasalimia hapo kidogo na mwamba Joash Onyango huyu hapo baada ya kurejea kwenye kikosi cha Simba. Lakini pia Moses Phiri huyu hapa naye moja ya wachezaji nyota wa kikosi cha Simba. Moses, how are you?
Good, good, man. Okay.
Good. How was the trip there?
It was good. It was good because we had a victory.
And how was the experience at Mbeya? It is your first time traveling from here Dar es Salaam to Mbeya.
Yeah, it was a good experience. You know, it is a good experience, and the most important thing is the victory which we got, and everything I think went on well.
What's your plan to the next game after this one?
We have a Champions League. Okay. We have a Champions League, and we played the first leg in Malawi, and the second leg which they are coming here in Dar. So it's a must. We must have a victory.
And can you promise something to your fans, especially Simba fans?
Of course, they really want us to win, and ourselves we want to make them happy. So they just come in numbers at Mkapa to support us, to give us the support so that we can have a good victory.
You scored a wonderful goal at Malawi. How did you feel?
It was good. It was good. You know, being the first goal in the game. So I was so happy. I was so happy.
I wish you all the best.
Yeah, thank you.
How are you? Anything?
Yeah.
Simba fans?
Thank you, Simba fans. Wow, we just need your prayer. Yes. Pray for us.
Yes.
We will win all game. We will win the league, inshallah. We will qualify on semi-final and final also.
But the Champions League.
We will win everything, inshallah.
Tin Okra naye huyu hapo akiwa ameelekea kule kutua na kikosi cha Simba. Nelson Okwa mwamba kweli kweli, naye huyu hapa akiwa ameshuka kutoka kwenye ndege hiyo kutoka kule mkoani Mbeya, anaelekea lilipo basi la klabu ya Simba.
Hapa kuna gate.
Vital 3 point. It was a good match, and we hope we continue from that way. Looking up to the next match, CAF Champions League.
Golikipa namba 1 Aishi Salum Manula huyu hapa.
Naweza kuzungumza kidogo?
Huyu ni Kennedy Wilson Juma, huyu hapo naye ametua na kikosi cha naye mwamba kweli kweli, huyu hapo aliyetoa asisti ya goli muhimu kwenye kikosi cha Simba. Dejan Djordjevic, lakini pia huyu hapa Jimson Mwanuke na Jonas Gerard Mkude pia ambaye alifunga goli la ushindi kule MBEYA ambapo Simba iliibuka na ushindi dhidi ya Tanzania Prison. Kikosi cha Simba kinawasili hapa airport baada ya kutoka mkoani MBEYA wakiibuka na ushindi. Huyu hapo ni Zimbwe JR Mohamed Hussein, beki kitasa wa kikosi cha Simba akiwa ametua hapa, mchezaji ambaye pia ni nahodha msaidizi wa kikosi cha Simba. Simba wametoka kutafuna mfupa mgumu kwelikweli kule MBEYA, mchezo dhidi ya Tanzania Prison. Wamekuwa wakipata wakati mgumu sana wanapokutana, lakini mambo yamekuwa tofauti msimu huu baada ya kuibuka na ushindi kwenye mchezo uliopita. Kikosi kinaendelea kuripoti hapa wachezaji ambao walikuwa na timu hiyo kule MBEYA, na huyo hapo pia akiwa ni Ali Salum, golikipa namba 3 wa kikosi cha Simba, akiwa ni wakubwa zake Aish Manula, lakini pia Beno Kakolanya. Kwa hiyo naye yupo na ameshuka na kikosi hapo, lakini mchezaji mwingine pia ambaye anashuka kwa hivi sasa ni huyu hapa Mzamiru Yasin, kiungo anapokutana, lakini mambo yamekuwa tofauti msimu huu baada ya kuibuka na ushindi kwenye mchezo uliopita. Kikosi kinaendelea kuripoti hapa wachezaji ambao walikuwa na timu hiyo kule MBEYA, na huyo hapo pia akiwa ni Ali Salum, golikipa namba 3 wa kikosi cha Simba, akiwa ni wakubwa zake Aish Manula, lakini pia Beno Kakolanya. Kwa hiyo naye yupo na ameshuka na kikosi hapo, lakini mchezaji mwingine pia ambaye anashuka kwa hivi sasa ni huyu hapa Mzamiru Yasin, kiungo punda, mwamba kwelikweli, naye ametua na anaelekea kwenye basi la klabu ya Simba.